Hello, mambo vipi Mtanzania? Karibu sana leo kwenye interview. Leo tuko na MANCE J, Mance No Sanga. Ah, hivi ni Sanga mzee?
Kama kawa.
Sanga eh?
Sanga okay.
Okay, kama kaa.
Kama kawaida.
Fresh sana.
Uhakika sana bro.
Sawa sawa. Mzee, harakati vipi zinaendaje?
Tunapambana kibishi kama unavyoona. Yeah.
Mambo yanaenda eh?
Yanasonga kibishi.
Au sio?
Yeah.
Yeah, Mance, ambacho mimi nimekusogeza leo kwa ajili ya mashabiki wasikie mambo mawili matatu kuhusiana na wewe. Kwanza ni kuhusiana na changamoto ambayo inaendelea kuhusiana na mitandao yako ya kijamii. Watu wanajiuliza wanakutafutaje?
Ni kweli hapo katikati kuna changamoto imenitokea, nilipoteza akaunti yangu ya YouTube. Lakini nimepambania mpaka kufikia hapa, nimeshairudisha kwa sababu mara kwanza nilikuwa natumia akaunti ilikuwa inaitwa MANCE J TZ. Ile ilipata changamoto na sasa hivi nimefungua akaunti ambayo inaitwa MANCE J Chipwelegeze. Ukiandika MANCE J Chipwelegeze.
MANCE J Chipwelegeze.
Chipwelegeze. Yeah.
Bwana, MANCE J Chipwelegeze kwenye akaunti ile ya YouTube, mshikaji ndipo ambapo anapatikana hivi sasa. So unaweza kumcheck pale na vitu kama hivyo, mambo mengine akaenda sawa. Lakini huyu ni mmoja kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana kutokea katika mkoa wa Njombe. Leo tumepita kwenye moja ya hoteli kubwa sana hapa Tanzania na kuzungumza naye mawili matatu. Lakini Mance, mimi nataka kujua pia kwamba ina maana umeshaanza kuweka ngoma zako zote kule?
Pale tayari ina ngoma moja, lakini kwa sababu zile ngoma zingine nilikuwa nimeupload kwenye akaunti ya nyuma hazikuwa kubwa kama hii ngoma ambayo nimeupload pale, ila pale nimesha upload moja ambayo nimefanya na cover inaitwa Hudumia. Nadhani kama baada ya wiki 3 au ngapi hivi tunaweza tukaachia mzigo mwingine pale na Imu. Nadhani umeshauona na umeshausikiliza, kwa hiyo bado tu mambo hayajakaa sawa.
Okay.
Ila kisha kaa sawa nadhani tutaingiza pale.
Sawa. Wahuni walifanya mambo kwenye akaunti yako.
Haya, inaonekana pale inaonekana walidukua ile. Kwa maana nilikuwa na tulikuwa nafanya nikaona kama haiko sawa. Kwa hiyo
Umejipangaje kukabiliana na harakati kama hizi? Yaani kwamba isije ikatokea tena hiyo, kwa sababu mashabiki pia wanaweza sija kaanza kupata shida.
cha kwanza kwa sababu ile akaunti ya nyuma ni alinifungulia mtu, kwa si inawezekana atakuwa labda aliamua yeye kufanya labda kitu chochote, lakini hii ambayo ya sasa hivi nimefungua mwenyewe na kila kitu natumia mwenyewe, kwa hiyo hii hapa ni official.
Kwa hiyo kuna kitu utakuwa umejifunza hapo pia.
Kuna kitu nimejifunza bro.
Okay. Jamaa anaitwa MANCE J Mance No Sanga, lakini kwenye upande wa mtandao ule wa YouTube anatumia MANCE J Chipwelegeze.
Chipwelegeze.
Bwana, unaweza kuwa mtu wa kwanza pale kumcheki na nini, lakini sasa hivi pia kuna gift au zawadi zile ambazo zinatolewa kwa wale ambao watapata nafasi kuweza kumcheki mshikaji mapema kabisa. Kuna zawadi za kutosha, lakini mshikaji anasema hatasema, sivyo?
Uhakika kwa sababu akipewa mtu simu atanisapoti pia kwenye mtandao kutumia simu hiyo, kwa hiyo hivyo
Simu. Yaani upo uwezekano mtu akapata simu mzee.
anapata simu.
Okay.
Yeah. Kwa mtu ambaye anasupport anapata simu, akipiga challenge na nini, kiona challenge zinaenda anapata simu.
Sawa. Okay.
Okay.
Sawa. Life yako sasa hivi inaendaje mwana? Kwenye upande wa muziki.
Mungu ana bless kwa sababu sasa hivi ni tofauti na kipindi cha nyuma, kwa sababu sasa hivi hata simu zinaita, interview tunapigiwa hivyo. Kwa tujatinga tunaenda hivyo. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka kunipigia simu tukafanya show tunafanya. Yeah.
Kwa anayekutazama labda kitu gani ambacho ungeweza kusema kwa shabiki juu ya ujio wa MANCE J, kwa sababu unajua sasa hivi kuna project nyingi ambazo umezigusia kwamba zinakuja na pengine Njombe watakukimbia sana safari hii.
Ni kweli kitu ambacho nilikuwa nakiomba waende kwenye account yangu wakasubscribe ili ninapokuwa naachia mzigo basi wao wa kwanza kupata. Na support zao pia nazihitaji kwa wingi. Kwa maana ukizungumzia sasa hivi nyanda za juu kusini mwa Tanzania, mimi sifanyi muziki wa ushindani, maana kuna wasanii wengi ambao wanafanya muziki lakini sifanyi muziki wa ushindani. Ila pengine mtu akisema akitaka tufanye muziki wa ushindani, naweza kaa ni issue nyingine. Nadhani unanifahamu vizuri bro kwamba nikiamua kwamba nifanye muziki wa ushindani,
Watu watakimbia.
watu watakimbia, watapoteana.
Watu watakimbiana.
Lakini nafanya tu muziki, na ndio maana kuna watu wanafanyaga interview na wasikia tu unajigamba wala. Nasema ngoja kwanza.
Oh, mimi ndo nayeongoza Njombe.
Hivyo.
Songea sijui nini Iringa na nini. Mimi ndo nafanya vizuri. Umezisikia hizo eh?
Hizo nimezisikia. Lakini katika target kama wapo wanataka tushindane, yani kama wapo wanataka tushindane, Basi mimi nawakaribisha.
Hazikupi shida yo. Hazikupi shida.
Ah, hizo zinipi shida.
Unaposikia mdogo wako mmoja huko mtaani au kijana fulani hivi anakuambia, ah, mimi ndo namba moja Njombe, alafu wenye Njombe yenu mpo. Unajisikiaje yani?
Ah, hiyo mimi hainipi shida kwa sababu najua kitu ambacho nakifanya, najua kwa sababu ukizingatia kuna baadhi ya wasanii wa Njombe ambao wana, ukicheki huko mtandaoni namba zao zinasoma juu. Kuna baadhi ya vitu wamepitia kwangu. Kwa hiyo mtu ambaye ni mkubwa amepitia kwangu, kwa hiyo naamini mimi ni mkubwa kuliko yeye, kwa hiyo huwa tunakaa kimya.
Umembeba, umemsupport kakaa pale.
Yani kuna vitu unaweza ukashangaa kuna mtu amepita na idea yangu au tukutana naye nikampa idea akapita na ile ngoma, ngoma ikamuinua akafika level fulani. Kwa hiyo mimi naamini mimi ndo mkubwa kwa sababu kile kitu kilichompaisha ni cha kwangu.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kwamba mimi nipo katika level fulani, kwa hiyo huwa hainipi shida sana.
Tumalize kwa tuko mwishoni mwishoni, bado tujamaliza lakini tuko mwishoni mwishoni. Zungumza kidogo na shabiki. No, na artist wale wa Njombe. Najua wanatufuatilia sana, wanakufuatilia sana wale artist wa Njombe, unawaambia nini?
Kikubwa kwamba muziki ni biashara kwa sasa, na unapokuwa unajaribu kufanya game, wafanye game yenye serious na ambayo inafuatiliwa na watu, kwa sababu ukifanya kitu ambacho mara nyingi sana kinasikika na watu, yani washawahi vitu ambavyo unavizungumza ni vya kawaida sana kwa watu, hawezi kufuatilia muziki wako. Kwa hiyo wajaribu kuwa wabunifu, wafanye ubunifu, waandike ngoma kali, mashairi makali, melody kali, fresh.
Hauna bifu na msanii yote wa Njombe? Kuna zile bifu zile. Yaani unakuta mtu bifu bifu kweli, yani yule haelewani na yule. Wasanii hii issue ni kasumba tu ambayo Bongo ipo. Yaani Bongo ipo. Unakuta msanii fulani amkubali fulani, mwingine fulani na fulani. Yaani kama kuna vitimu vitimu fulani hivi vinaonekana vinakuwepo. Hii ni aje kwa upande wako?
Mimi binafsi bifu na msanii wa Njombe sina, ila wasanii wengi wa Njombe wana bifu na mimi kwa sababu nachokizungumzia kwamba hata wakiwa wanafanya shughuli zao huwa hawanialiki mapema. Mwisho wa siku huwa nakuja kupigiwa simu baada ya yani siku ya shughuli napigiwa simu usiku kwamba niende. Kwa hiyo unajua mtu anapokuwa amekualika ni lazima unapoenda kwake ujiandae ili ukifika hata pale umpe zawadi, unajua kama naenda kufanya nini.
Ujiandae.
Sasa mtu anakupigia simu, shughuli ilikuwa labda ni tarehe 26 labda mwezi wa 5. Mtu anakuja anakupigia tarehe 26 hiyo mwezi wa 5, anakupigia simu saa 3 na shughuli imeanza saa 1 inaisha saa 6.
Okay.
Sasa utaenda tufanya nini?
Okay.
Na mwisho wa siku nikipigiwa simu kama hizo hapo, mimi siwezi kwenda binafsi. Kwa sababu sijajua kwake anaweza kama maisha nini, lakini kwangu huwa nahisi kama ni dharau, kwa sababu kama mtu alikuwa na shida na wewe angekualika mapema. Na ile issue ambayo ilifanya mimi nisiende kwenye show zao ni wengi sana, sio mmoja, ni wengi, siwezi kutokea kwenye show zao, lakini mwisho wa siku walikuja kunilaumu kwamba ninajidai, ninajivunia, sio kuna nini. Mwisho wa siku nikiandaa mimi event kwamba nifanye kazi, hawezi kuja kunisupport.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo na ndio maana unakutaka kuna baadhi ya wasanii, tuweke mfano wazi, kwa mfano kama B2K. B2K sasa hivi anafanyaga akiwa anafanya labda show au ameandaa party fulani, lazima kwanza huwa anaalika wasanii wakubwa. Ukishaalika wasanii wakubwa, ina maana watu hawaji kukuona wewe,
Unaenda kuona
watafuata wale wasanii wakubwa. Ili kujipima kwamba wewe ni nani, inabidi uandae show afu then ualike watu, ujaze watu wewe kama wewe binafsi.
usitegemee watu wengine.
Kwa sababu kwa mfano mimi leo naweza nikaandaa show yangu afu nikaomba watu wawili, kwa mfano nikamwalika Marioo, nikamwalika na Rayvanny waje kwenye show yangu, na Marioo kafika na Rayvanny akafika, na imani kwamba ukumbi wote ule ambao nitafanya show lazima watu watajaa,
Okay. Lakini wengi watakuwa wamewafuata pia wale, sio?
watakuwa wamekuja kumuona Rayvanny pamoja na Marioo, sio mimi.
Okay.
Ili uamini kwamba wewe unafanya kitu kikubwa, inabidi uandae show, ualike wasanii wenzako wa hapa Njombe wa kawaida.
Wa kawaida.
Ukishafunika hiyo, tutajua kwamba una watu, alafu mwisho wa siku hata ukija kualika wasanii wakubwa, tunajua hata wewe unafahamika kwa sababu wamekuja kuona. Tuliona kitu cha nyuma.
Okay. Wasanii Bongo wanakuwaga pia na ushikaji. Nafikiri unakubaliana na mimi.
Ndio.
Unakuta fulani na fulani na mshikaji wake ni fulani ambaye wanaiva sana. Na hata jambo lake anapohitaji kulifanya analifanya kirahisi kabisa.
Ni kweli.
Tueleze kwa upande wako Njombe, kwa Njombe ni msanii gani au wasanii gani ambao ni washikaji hivi, yani nyinyi ni washikaji?
Ukiingia viwanja fulani pale kati tunakuta mko pamoja na nini, lakini hata kwenye zile wanasema shida na raha nini, mnakutana kwenye matatizo. Mfano juzi nilikuona huko Makete njoo kule home ukiwa na changamoto za hapa na pale. Unataka kuna mshikaji mtaambatana kwa karibu zaidi, hata kama hasipofika, lakini ana mchango wa karibu zaidi juu ya jambo lako.
Ah, ni kweli wapo. Kwa upande wa wasanii ambao huwa nakuwa nao jirani, kuna Kavo.
Mm.
Kavo ni mshikaji, ni mwana, kwa sababu tangu nimefahamia naye kwanza tujue kudharauliana na ananisupport kwa kila namna. Ndio maana hata kuna ukizingatia wasanii wa Njombe wengi walitamani kufanya kazi na Kavo, ila mpaka sasa hivi bado wanahala na hawajaweza kufanikiwa kufanya kazi na Kavo, na wanajiuliza mimi ilikuwaje.
Mm. Mm.
Mimi na Kavo tumefanya kazi, ni mshikaji wangu sana, lakini kwenye upande wa kazi anakuwa yupo serious.
Mm.
Unapokuwa unafanya kazi, kwa sababu muziki ni biashara, sio kama umeelewa hapo.
Mm. Mm. Mm.
Kavo mimi alinizungusha, lakini katika kuzungusha tulifika mwafaka tukafanya kazi. Lakini kuna watu wamezungushwa na Kavo mpaka sasa hivi yapita miaka 5 hawajafanya naye collab, na hiyo collab bado hajapata.
Okay.
Yeah, na mimi ninavyozungumza kwamba nikishaachia hiyo ngoma na Imu, kuna ngoma nitaachia na Ibra, kuna ngoma nitaachia tena na Kavo. Na hao wengine wakiwa bado wanasubiri kufanya kazi na Kavo na haitokei. Kwa hiyo Kavo mimi ni mshikaji wangu, nafanya naye kazi na anisupport kwa kila namna. Kuna Ngole Music naye nafanya naye vizuri na kuna wengine, lakini baadhi yao kuna wapo wengine wasanii ni wakubwa, lakini hivyo.
Okay.
Ndio.
Hamna noma mwanangu MANCE J. Kwa leo bwana, hapa tunafikia mwisho. Kama una swali lolote la kumuuliza mshikaji, mcheki pale kwenye YouTube. Unaweza ukaandika pale, andika MANCE J Chigwelegeze.